Leo tarehe 17 Disemba mwaka wa 2024, Baba Mtakatifu Francisco anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na kutimiza miaka 88. Yeye ni moja kati ya mapapa wakongwe zaidi katika historia ya kanisa na mzee zaidi anasafiri ulimwenguni kote kwa sasa. Baba Mtakatifu Francisco anajiandaa kwa uzinduzi wa mwaka mtakatifu. Licha ya umri wake na masuala ya kiafya, haonyeshi dalili za kupunguza kasi na anaendelea na shughuli zake kubwa. Siku mbili kabla siku yake ya kuzaliwa, alitembelea Korsia na baada ya wiki atazindua mwaka mtakatifu. Baba Mtakatifu Francisco anafikisha umri wa miaka 88 ambapo alizaliwa tarehe 17 Disemba mwaka wa 1936 katika wilaya ya Buenos Aires katika familia ya wahamiaji wa Italia. Akiwa na umri wa miaka 21 alipata daraja la upadri. Alichaguliwa kuwa papa akiwa na umri wa miaka 77. Yeye ndiye askofu wa kwanza wa Roma nje ya Europa na mjezuiti wa kwanza kushika wadhifa huu. Walakini hiyo sio tofauti yake pekee. Yeye pia ndiye papa wa kwanza kuchagua jina la Francis bila kutaja majina ya watangulizi wake. Baba Mtakatifu Francisco ana muda mchache kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Itakuwa siku ya kawaida ya kazi iliyojaa matayarisho ya mwaka mtakatifu unaotangazwa kila baada ya miaka 25. Baba Mtakatifu Francisco ataanza jubilei kuu ya siku ya mkesha wa Christmas kufungua milango takatifu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Milango takatifu pia itafunguliwa katika mabasili mengine kadhaa ya huko Roma. Siku ya Christmas, Baba Mtakatifu Francisco atatoa ujumbe wa likizo ambapo kwa kawaida huvutia makumi ya maelfu ya watu kwenye uwanja wa St. Peter's Square na mamilioni ya watazamaji kwenye television na mtandao. Tarehe 26 Disemba, Baba Mtakatifu kwa mara ya kwanza atafungua milango mitakatifu katika gereza la Rebibbia lililopo Roma, ambalo Vatican imeeleza kuwa wakati muhimu katika historia ya Jubilei. Rebibbia itakuwa ishara magereza yote duniani, ilielezwa.